Habari, karibu tena katika chaneli ya Maya. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, hakikisha una subscribe sehemu iliyoandikwa subscribe. Lakini pia usiache kushika alama ya kengele sehemu yenye button nyekundu ili kuweza kupata mafunzo yangu mengine mbalimbali kuhusiana na urembo, elimu maisha, tiba asilia pamoja na mahusiano. Lakini pia kama utapenda mafunzo yangu, usiache kulike, ukashare na ukacomment kuhusiana na kile ambacho utakuwa umejifunza. Na leo katika elimu maisha nitakufunza funzo nzuri sana, na ni funzo ambalo litakuwa linakusaidia na kukuondoa katika mawazo pale ambapo utakuwa unatamani kujua tafsiri na maana ya jicho kucheza, jicho kutoa machozi ama jicho kutetemeka. Na tukianza kabisa nikukumbushe tu, jicho ni sawa na kengele katika mwili wako. Yaani jicho ndiyo kila kitu katika mwili wako, katika mambo ya ishara, katika mambo ya kengele katika mwili wako. Tunaposema jicho ni sawa na kengele ama jicho ni ishara na hisia, hii ni kwa sababu jicho ndiyo tochi ya mwili wako, yaani hukusaidia wewe kuona mambo yako. Na hili limewekwa kama fumbo, ndio maana unapotaka kupata taarifa kuhusiana na jambo fulani, basi hutumia tochi yako ambapo ndiyo macho yako. Yaani tochi ni sawa na mwanga wa kukuelekeza wewe kule ambapo unakwenda ama kule ambako unatarajia kwenda. Sasa unapoona jicho lako linatoa machozi, jicho lako linacheza ama jicho lako linatetemeka katika pande mbili, aidha jicho la kulia ama jicho la kushoto ama kucheza yote kwa pamoja. Sasa basi, nitakueleza maana ya jicho kucheza, jicho kutoa machozi, jicho kutetemeka, lakini pia jicho kuwa na hali moja, na maanisha katika hizo hali nilizozitaja hapo, basi zikatokea kwa mara moja katika macho yako yote. Tukianza na jicho kucheza upande wa kulia, hii huashiria mambo yaliyo ya heri na mambo yaliyo na neema na mambo yaliyo na ufunguo katika maisha yako. Tukianza na upande wa kushoto, hii huashiria mambo ya shari, mambo yasiyo na riziki, mambo yasiyo heri. Mfano, katika jicho kucheza upande wa kulia, tukisema mambo ni ya heri ama furaha ama neema, tunaashiria katika mambo yafuatayo. Katika mambo ya mahusiano yako, aidha utapata mchumba, aidha utakuwa na ndoa, aidha ndoa yako itakuwa na amani na furaha. Lakini pia katika mambo ya biashara, biashara yako itakuwa nzuri, biashara yako itapata wateja, itakuwa sawasawa pale ambapo jicho lako linakucheza. Lakini pia huashiria mambo ya sherehe na vigelegele, yaani jicho la kulia huashiria mambo yaliyo neema. Lakini pia katika mambo ya kazi huashiria mambo mazuri, katika mambo ya masomo huashiria mambo mazuri, katika mambo ya kilimo huashiria mavuno, yaani huashiria mambo yaliyo heri, mambo ya furaha. Tarajia furaha katika jicho lako la kulia endapo litakuwa linacheza cheza, haijalishi ni kwa juu ni kwa chini ama linacheza kwa mzunguko wote wa jicho, lakini tarajia mambo ya heri. Sasa tukija katika upande wa pili wa jicho la kushoto, huashiria mambo yasiyo heri. Mfano, mambo yasiyo heri ni kupatwa na nuksi, kupatwa na huzuni, mambo yako kutokwenda sawa, mahusiano kutokuwa mazuri, lakini pia kupigwa vita na watu, lakini pia kuhusudiwa na watu ama kufanyiwa mabaya, yaani uchawi, ushirikina, lakini pia taarifa katika mambo yako unayoyafanya si mazuri. Aidha unadhulumu mtu katika nafsi yake kwa kufanya mabaya kama zinaa, Pengine unatembea na mume wa mtu ama mke wa mtu. Ishara ya jicho la kushoto huwa linakupa taarifa hizo kwamba mambo yako si mazuri ama mambo yako unayoyafanya si mazuri, matendo yako si mazuri. Lakini pia jicho hilo hilo kucheza huashiria mambo ya misiba, huashiria mambo ya mfarakano ama ugomvi ama kugombana na watu. Yaani huashiria mambo ambayo ni mabaya sana. Lakini pia jicho la kushoto likicheza huashiria mambo ya mizimu, pengine ni mizimu ya nyumbani kwenu, kwamba unahitajika kufanya mambo ya mila na desturi zenu, aidha kutembelea nyumbani kwenu kama hujafika muda mrefu, aidha kuwakumbuka watu wa nyumbani kwenu kama hivyo. Yaani ya kupasa kubadilisha tabia na mfumo wa maisha unayoyaishi. Kama unafanya mabaya, pia hukupa taarifa kama hizo. Lakini pia tukija katika upande wa macho yote kucheza kwa pamoja. Macho yote kucheza kwa pamoja hukupa taarifa zifuatazo. Taarifa nilizozitaja hapo mwanzo katika upande wa kushoto na upande wa kulia. Yanapocheza macho yako yote mawili ni maana ya kwamba mambo yako yote yatatokea kwa wakati mmoja. Na maanisha pengine katika upande wa kushoto ukapatwa na jambo lisilo la heri, mfano ukapatwa na nuksi katika mambo yako ya kazi, biashara ikaporomoka, ukafeli masomo, ndoa yako ikawa na matata. Lakini katika jambo la heri upande wa kulia mambo yako yakawa mazuri katika kilimo, pengine yakawa mazuri katika furaha, labda nyumbani kwenu kukawa na jambo la sherehe, ama binti yako ama mtoto wako akapata mume ama kuolewa. Yaani mambo ya heri na ya shari yatakuja kwa pamoja siku zijazo. Yaani utapatwa na mambo ya heri na utapatwa na mambo ya shari. Pengine katika mambo ya heri kama ulikuwa huna kazi ukapata kazi, lakini katika mambo ya shari mahusiano yako yakavunjika. Kwa hiyo ukawa umepata mambo mawili kwa wakati mmoja. Jambo la heri litakujia na hapo hapo utajiwa na jambo la shari. Pengine katika jambo la heri mambo yako yakaenda sambamba kabisa katika biashara zako, katika masomo yako, katika kazi zako, katika mahusiano yako, lakini jambo la shari ukapatwa na msiba utakao kuhuzunisha, ingawa sitotarajia hayo kwa sababu siwezi kuombea hivyo, lakini hapa ninafundisha tu kwamba huwa inaashiria heri pamoja na shari. Lakini pia endapo macho yako yatatoa machozi, aidha kwa pamoja ama moja moja. Kama nilivyosema pale mwanzo, jicho kucheza, lakini pia nikakufundisha yote kucheza kwa pamoja. Sasa hapa yakitoa machozi, utaangalia vivyo hivyo katika upande wa kulia, jicho linatoa chozi, huashiria machozi ya furaha, machozi ya heri, machozi ya neema, machozi ya upendo, machozi ya mahaba, machozi ya kufurahi na vigelegele. Na endapo jicho litalia upande wa kushoto, tarajia mambo yale yale yasiyo ya heri, lakini pia mambo yatakayokupa huzuni, mambo yatakayokufedhehesha na mambo ambayo unayafanya pia si mazuri. Angalia tabia zako, unadhulumu, unanyanyasa, unafanya zinaa na watu tofauti tofauti, unafanya kitu gani kibaya ambacho kinakupa taarifa kwamba si jambo zuri unalolifanya. Hufanyi ibada katika dini zote mbili, kama wewe ni Mkristo ama Muislamu, hufanyi ibada. Jicho pia la kushoto hukupa ishara hizo.
Lakini pia tukija katika macho kutetemeka, bila linatetemeka si katika sehemu ya juu wala si katika sehemu ya chini ya jicho, bali jicho lenyewe kwa ndani linacheza cheza. Katika hapo jicho kucheza cheza, pengine laweza kucheza kutokana na sababu za kibiolojia za miili yetu, katika jicho kucheza kwa ndani kabisa. Lakini kama jicho lako linacheza cheza hivyo na si kwamba una matatizo ya macho ama kitu gani, linatetemeka na si kwamba una matatizo ya macho, basi tarajia pia ni ishara ya heri katika jicho kutetemeka upande wa kulia, ama ni ishara ya shari katika upande wa kushoto. Kwa si kila mtu anatetemeka jicho, kuna mwingine jicho linatoa machozi. Mfano kama mimi nimewahi kuchezwa na jicho, lakini sijawahi kutoa jicho machozi peke yake, ama sijawahi kutetemeka jicho. Sasa kuna mwingine hajawahi kutetemeka jicho lakini linatoa machozi, na kuna mwingine hajawahi kutoa machozi lakini linatetemeka, na kuna mwingine hajawahi kutetemeka lakini linacheza cheza sehemu ya nyama za juu na za chini. Kwa hiyo kila mja ana utofauti wake. Lakini katika tofauti zote huwa ni ishara kwa pamoja, zote hizo tunazisema ni ishara za kutupa taarifa. Kwa hiyo jicho la kulia linapocheza, linapotoa machozi, linapotetemeka, ama jicho la kulia linapocheza cheza kwa juu ama kwa chini, hiyo ni ishara ya mambo ambayo ni ya heri. Tutarajie heri, furaha, vigelegele, amani. Lakini pia tabia ni nzuri, lakini pia unaenda vizuri. Ila upande wa kushoto ni tofauti, tabia zako zibadilishe, lakini pia badilisha mfumo wa maisha yako, lakini pia mambo yako si mazuri. Aidha unahusudiwa na wanadamu, aidha unafanyiwa shirki, aidha unafanyiwa ushirikina, aidha unafanyiwa uchawi, ama aidha mambo yako hayatokwenda vizuri katika kazi, biashara, mahusiano na kadhalika, pia afya yako. Pia hukupa taarifa za afya yako. Lakini kwa upande mwingine huweza kukusemea kuhusiana na mila na desturi za nyumbani kwenu ama kabila lenu ama sehemu ulipotokea katika chimbuko lenu. Lakini kwa mpaka hapo nadhani tutakuwa tumeelewana vizuri kuhusiana na upande wa jicho la kulia kucheza, kutetemeka, na jicho la upande kucheza, kutetemeka ama kutoa machozi. Lakini pia nikukumbushe katika uchezaji wa macho, jaribu katika upande wa kushoto, jaribu kuacha vile ambavyo ni vitu vibaya. Pia jaribu kukumbuka asili na tamaduni na sheria za mila za nyumbani kwenu. Lakini pia ni kuondoe hofu nikikwambia kwamba kila mja anapaswa kumwabudu Mwenyezi Mungu kutokana na imani yake. Usiweke imani katika mambo hayo kwa 100%. Pengine tu ni ishara ambazo Mwenyezi Mungu ametuwekea ili kutukumbusha kwamba yatupasa kumwabudu na kumtukuza yeye. Hii ndio maana unapopita sehemu ambapo hautopaelewa vizuri au pakawa na shida fulani, basi utasikia nywele zikisisimka ama utasikia woga fulani katika nafsi. Hii ni kwa sababu miili yetu imepewa taarifa maalum na Mwenyezi Mungu kwamba hutupa ishara fulani. Kwa hivyo jicho kucheza, kutetemeka, kutoa machozi pia ni ishara mojawapo ya kutupa taarifa za heri na taarifa za shari. Natumai utakuwa umenielewa kabisa. Usiache kusubscribe katika chaneli yangu, lakini pia usiache kulike, ukashare, ukacomment kuhusiana na kile ambacho umejifunza. Nikutakie asubuhi njema ama mchana mwema ama usiku mwema pale ambapo unasikiliza funzo langu hili nzuri. Na pia nikukumbushe na kupenda sana, jumuika nami katika mafunzo yangu mengine. Bye.